Evolving needs of the world.
Je, unafahamu ule mchezo wa kwenye maji ama majini wa water rafting? Huu ni mchezo wa kipekee duniani kote, na jiji la Jinja nchini Uganda kule ni miongoni mwa maeneo machache ulimwenguni ambako kuna kufanyika mchezo huo, ambapo wahusika wanajikunyata kwenye boti dogo inayosukumwa na mama kwa mawimbi ambayo ni mazito sana kwenye mto Nile. Wakati mwingi boti hizi hukosa mwelekeo na kupindukia, ila kulingana na wapenzi hapa ndipo patamu. Hivi majuzi wa Kenya walipata fursa ya kutalii mto Nile na kushiriki mchezo huo, kama anavyoarifu mwanahabari Tobias Chanji.
That is the struggle of the water of the Nile pushing away the water of the lake to go back, not to mix with this one.
Jinja ni jiji la pili kwa ukubwa baada ya Kampala katika taifa la Uganda. Kati ya vivutio vikuu hapa ni chanzo cha mto Nile na mianguko ya Bujagali. Zaidi ya Wakenya 50 wamepata fursa ya kutalii eneo hili hivi majuzi.
Na sasa tumekuwa hapa wadau kutoka katika vitengo mbalimbali katika sekta ya utalii nchini Kenya kwa karibu siku 8. Tumeweza kuzuru maeneo mengi ambayo yana vivutio tofauti tofauti ambayo hayapatikani Kenya.
We organized this farm trip for a selected number of tourism stakeholders from the Kenya coast, following a successful conference that we had at Diani Reef in Diani, Kwale County, which was attended by over 400 participants. After the conference, we did excursions at the coast in Diani, in Mombasa, and in Kilifi.
Watalii hawa walipata fursa ya kutalii ziwa Victoria ambapo walishuhudia chanzo cha mto Nile na tofauti ya maji kati ya mto huo na ziwa.
It's been an amazing, amazing experience. We've gone right through across the country. Today we are here in Jinja, and it's been a lovely, lovely experience just to sail through this Lake Victoria, this portion of Lake Victoria.
Baadaye ikafuatwa na kuabiri boti chini ya uangalifu wa Kapteni Malengelela Joseph. Anasema kina cha mto Nile ni futi 60. Mto huu una urefu wa kati ya maili 4130 na 4190 na ndio mto mrefu zaidi duniani. Kutoka Victoria, maji yake yanaingia baharini Mediterranean, maji yenyewe yakiwa lita milioni 3 kila sekunde.
The river is 60 feet deep, and then the lake is 140 feet around this point. But the deepest part of the lake is around Mutukula, that is between Uganda and Tanzania, is 862 feet.
Mchezo wa water rafting ni wa kujikunyata kwenye boti dogo linalopigwa na kuyumbishwa na mawimbi na nguvu za maji, na ambapo wakati mwingine hupinduka. Japo ni mchezo unaoogofya, kwa wengine hapa ndipo penye raha. Malipo yake hutegemea iwapo ni nusu siku au siku nzima. Shughuli ya siku mbili huwa ghali mno. Mto Nile huwa na msukumo mkubwa, ila kati ya Khartoum na Aswan huwa sakafu yake imejaa vilima vidogo na mawe mengi.
From Jinja Sailing Club to the source of the Nile, we can make as many trips as 7 in a day when we have clients who are going.
Tobias Chanji, KTN News, Jinja, Uganda.
Kwingineko, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen ameagiza